Ni gudi gudi, hatimaye Tanzania Voice Make DJ is back again kama kawaida, na sasa ni katika sehemu ya 19 Unstoppable, nikizidi kufanya makubwa zaidi mazito. Kumbuka ni sehemu ya 19, ni baadhi ya matukio makubwa ambayo tayari mengine tushakwisha kuyapitia, lakini pia mengine tunakutana nayo katika sehemu zinazofuata. Ni yedede, twende sambamba zaidi, na sasa ni katika sehemu hii hapa ya 19. Katika meza yangu ya matangazo pia naongozana na vidume wazee wazima Manjemba Rode wanaozidi kuwakilisha vyema zaidi kutoka ndani ya Tanzania. Tuna mzee mzima bwana DJ Chazi studio kutoka ndani ya pale Moshi Kiborloni sokoni, lakini pia pale wanapaita Kindi Miwaleni, Kindi barabara ya simu na maeneo mengine mengi zaidi. Jamaa anazidi kuwakilisha kwa kukodisha vyombo vya muziki, movie za aina zote, flash disk pamoja na vitu vingine vingi zaidi. Ujamaa anawakilisha vyema. Lakini pia tuna mzee mzima mkali wa wakali, mnyama wa wanyama wote porini, wanamuita DJ Nasoro kutokea ndani ya pale maeneo ya Manyoni Singida, akizidi kuwakilisha vema. Lakini pia tupo na Simba wa jiji Ungumurapu mzee ndani ya Moshi pale. Wanyama wanyama wote wadogo wadogo basi wanakimbia kimbia porini. Sio mwingine bali ni mzee mzima bwana la Baba Boy, Simba kutoka ndani ya pale Moshi, mzee wa kusambaza upendo, akizidi kuwakilisha na akizidi kutoa burudani zaidi kwa watu wote. Jamaa anawakilisha vyema zaidi pale ndani ya Moshi, anaongoza wengine wote wanafuata. Lakini pia bila kusahau tuna mzee mzima bwana Pesa Shirofu kutokea ndani ya Bujumbura pale Burundi. Ni agent mzuri sana kazi zote za Make DJ ndani ya Burundi. Wakazi wote wa Burundi kwa sasa huduma bomba zaidi zinapatikana pale kwa mzee mzima huyu. Anapatikana ndani ya pale Buyenzi, barabara ya 19 namba 5 pale. Unapata huduma bomba. Yes, na za uhakika pia. Ni mzee mzima wanamuita Pesa Shirofu na wengine wengi. Twende sambamba na sasa ni sehemu hii hapa. 19 ndo habari ya town kwa sasa. Hem, tuanzie hapa. Wakati Dodo kambeba mzee mzima kamtoa katika varangati. Kilichomkuta ndugu yangu anajua ina Mungu wake. Yaani alichokutana nacho ndugu yangu sio cha kawaida. Sasa wakati Jamino akiwa na kikosi anashangaa kuweza kukutana na watu wanatembea huko, wanatembea kama mlenda. Kuja kumsogelea akakuta mheshimiwa Mbata. Nini kilichomkuta mheshimiwa? Anasema alichokutana nacho Mungu mwenyewe anajua. Jamino anafika. Anasema kwanza wewe ndio uliosababisha mheshimiwa kukutana na Balala Hotel. Mheshimiwa ananyanyuka, ndugu wangu achafuka, uso umechakaa. Yale umechakaa kinyama. Sasa akaamua kuweza kuchomoa pipe. Ina maana kwamba hujui ni nini kilichoweza kulikuta. Angali ndio kusababisha kwa asilimia zote. Sema jamani mheshimiwa, naomba tafadhali nisamehe. Sikujua kama lingelikwenda kutokea kama hili. Mheshimiwa pale pale anakata moto. Anadondoka chini. Mheshimiwa, mheshimiwa amekata moto.
龙哥，
Haya, turudi katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Chenze Tai akiwa sambamba na huyu mpishi.
和弹药，林子这么大，
Wale wakizidi kusonga mbele, anapiga piga story nini, mambo yanakwenda barabara zaidi.
我们分别。哎，龙哥，
Wanatafuta location iliyo bora zaidi. Sasa alifika katika eneo hili na kuna mti mmoja mrefu kweli kweli katika eneo hili hapa. Jamani mwenyeji katika misitu hii, kwa hiyo kona kona nyingi anazifahamu, anazielewa elewa. Sasa nini walichokifuata hapa utajua. Kuna sehemu moja hapa pana andaki. Jamaa akafika hapa akafungua fungua, alama ilikuwa ni huu mti. Cha kwanza akatoa, kuna mburuta moja ilikuwa hapa. Nafikiri ni vyakula. Pia pana maji na pana maandishi fulani hapo hapa. Inaonekana kuna mnyama fulani ameweza kuchorwa hapo.
这是为了掩人耳目，从头朝下。
Kwa hiyo hii ni ramani tosha. Unajua zamani alikuwa akiweza kuweka kitu kulingana na fumbo. Sasa wanatafuta hifadhi. Walikuta pia pana karatasi nyingine ipo pale. Kaifungua ndani na kuweza kuta karatasi nyingine tena. Picha ya kwanza ameikuta ni ina mnyama.
掌柜的安排
Lakini pia pili walikuta maandishi,
饭，他会指明去哈尔滨的密道，兴隆镇的电台
maelekezo fulani ambayo yalikuwa ni ya muhimu sana kuweza kuyafuata.
排位楼。高队长的意思是，咱们先到哈尔滨，然后走一步看一步。掌柜的兵
Sasa hapa palikuwa pana chakula, pana maji pamoja na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vingeliwasaidia kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuweza kufikia malengo na kufikia pale ambapo walikuwa wanatamani kuweza kupafikia.
粉条。动不了。这水喝干了。
Okay. Mara ghafla nahisi mchakacho, kuna mchakacho fulani hapa. Kama kuweza kubeba kila kilicho chao moja kwa moja akaweza kusepa. Wakati anatoka pale, kuna mtu anaonekana kuweza kuwafuatilia. Kuna mtu anaonekana kuweza kuwafuatilia kwa nyuma. Jamaa wanazidi kusonga mbele, wamebeba buruta lao.
大壮，
Nani tena huyu? Dongli. Dongli huyo hapa. Hey! Jamaa muda mrefu kinyama hajaonekana. Dongli kumbe alikuwa ametekwaga, amefungiwaga huku zamani kinyama. Mheshimiwa, nipo duniani kweli. Jamaa hapo alipo anasikia njaa, ni siku 7 ajala.
你们也死了。
Yaani mpaka amepata kimdomo, anaongea kiulimi ulimi. Anang'ata ulimi, hawezi kuzungumza. Kafungwa muda mrefu kinyama. Walimteka na kuweza kumfungia hapa. Sasa ikawa ni kama bahati, wakati wazee wazima kina Chenzetai wanapita hapa, wakawa wameweza kusikia. Ikawa ni faida yake. Basi wakampatia maji jamaa kwa anatetemeka. Hajaonja maji siku mingi, alipiga kita. Chapati. Chapati hapa. Jamaa mzee akapiga. Yeah. Msosi mzee hajaona siku 7. Piga haraka haraka. Ndio akili zinarudi. Macho ndo yanafunguka sasa. Mungu wangu. Chenzetai.
文龙，刀子，我还活着。
Ni nyinyi? Mmetokea wapi? Mungu wangu.
你当然还活着。
Akili ndo zimerudi. Alikuwa jala eti. Kwa akili zilikuwa zimeruka. Aise jamaa wangu, jamani mlinisusa eti.
我还想问你呢。
Jamaa akakutana na balaa, kaa siku 7 hajagusa kitu kinaitwa msosi.
比划，对，
Yaani kachafukwa kinyama nyama. Lakini sasa ndio hivyo, mateso na tabu za hapo na pale huwa zinapitiwa kwa wakati mwingine na muda mwingine.
他们都在下面。来，
Basi wakamchukua mzee mzima wa Dongli.
好的别吐，
Dongli kwanza akaamua kufanya matezi kwa sababu ndugu yangu hajakutana msosi muda mwingi.
免得夜长梦多。走，
Basi wanaondoka namna hiyo. Basi wakati hapo huku Waragafa shangaa kubora kibongege na kuja huko spidi spidi, jamani jamani jamani. Dongli, Dongli akakutana na rafiki yake Aise Zanbo. Aise. Ilikuwa ni furaha kubwa. Wanamkumbuka Dongli kibonge.
你得把那手
Aise chali yangu, yani nimekamatwa muda wote watakuja kunisaidia.
他们不
Yaani nimekaa siku 7 sijala chochote eti.
行了吧？
Yaani nimepewa chapati sasa hivi hapa. Akaambiwa saa nyingine mimi nakwambiaga unatakiwa kutumia akili.
你是不是傻呀？
Sasa mheshimiwa kakamatwaje?
这林子这么大，
Si wenyewe tumekutana varangati huko barabarani kwenda huko.
金有山，
Kwa unafikiri kukaa siku 7 ujala unafikiri ni kitu cha kawaida ni? Nimekaa siku 7 sijala chochote.
然后我不敢再来，
Yaani leo nimepewa chapati moja nimeona kama vile sijui nimepewa nini.
混了，混了。
Kidogo yani nilikuwa naona rondo hiyo inachomoka inarudi, inachomoka inarudi. Yaani chezea nini wewe?
你怎么长的？
好了，
Hayo lakini tumshukuru Mungu kwa sababu umepona na hujafa.
还文化人说话，
Ni vizuri jamani, Chenzetai.
大伙团聚去。
Anasema hatimaye Dongli tumeweza kufanikiwa kuweza kumpata. Japokuwa tujui ni wapi alipokuwepo, lakini tunamshukuru Mungu tumepita pita kumporini tukamkuta.
金龙镇，我媳妇给你们包养是。
Ilikuwa ni siku ya furaha kwa sababu cha kwanza Dongli ni mtu ambaye ana ucheshi katika kikundi na wanamkubali kwa sababu ya ucheshi na ubabe wake pia. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ni wa muhimu sana wameweza kuwapata tena katika siku ya leo na katika kipindi hichi ambacho ni cha muhimu pia. Sasa leo tunakuja town, makao makuu. Mzee mzima kaletwa hapa. Ashafanyiwa matibabu kidogo, kashafutafuta mavumbi manini, yupo hapa. Sasa leo kaletwa makao makuu. Yupo na Sojamino, mheshimiwa.
平时这帮家伙，
Sasa mbona umekaa kihuzuni namna hiyo jamani?
可是现在，
Kwa nini usikae uchangamke kidogo?
谁会和外军之间？
Anasema sitoweza kuchangamka. Sawa mheshimiwa.
小全军，很遗憾，这是将军亲自签署给你的撤职命令。什么？田中将军亲
Sasa akiwa amekaa katika eneo hili kuna barua moja iweza kuletwa.
职务。
Anatakiwa kuweza kupatiwa mzee mzima bwana Tagoni.
不行，我们要
Na barua hii ilikuwa imebeba ujumbe mmoja mkubwa sana. Kumbuka simu ilishakwisha kupigwa kwamba inahitajika kuweza kufanyika operation ya chini kwa chini kwa ajili ya kuweza kuwakamata wale wafungwa wote na kuweza kuwarudisha Balo Army, kuwarudisha ndani ya jedi.
你的大佐军衔暂时保留，责令你们马上带兵抓捕虎头要塞逃犯，这是计划。
转告钱东将军，一定完成任务。
Jamaa akapatiwa barua ya kuacha kazi. Ni bora aweze kuacha kazi au aweze kurudisha wafungwa wote katika gereza kule. Hicho ndo kilichoweza kubaki.
这啥地方？
Sasa yupo na wapambe wake ndugu yangu, anajadili nini cha kuweza kufanya kwa sababu ngome imekuwa ni hatari.
尊严，我会把它找回来。郭子，一会儿找几个人把这里简单的清理一下，
Anasema tunatakiwa kuweza kushirikiana kwa pamoja. Tuangalie nini cha kuweza kufanya moja kwa moja kuweza kufanikiwa. Kwanza waliingia katika chumba hichi.
大佐，
Sasa jamaa yako anasema sitokubali kuweza kuresign kazi.
给我备一份，
Nitahakikisha napambana na kuwatafuta hawa wote.
拜托了。
Haiwezi kawa kirahisi hivyo, sawa mheshimiwa. Jamaa hataki kuweza kuresign kazi, atawatafuta tu. Haya, tuje katika upande wa pili. Kuna farasi moja inaonekana kuweza kutimba katika eneo hili tena ikiwa katika spidi ya hatari. Ni katika kijiji moja kipo maeneo haya. Kuna jamaa mmoja anatimba katika eneo hili, yupo na farasi. Mara ghafla wanachomoka watu huko ndugu yangu, na wanamweka chini ya ulinzi, wanamteka na farasi wanamchukua.
哦，
Ni kikosi fulani ambacho kinapatikana hapa na kilikuwa kimeweza kumshikilia huyu mtu baada ya kuweza kutimba katika ngome yao pasipo wao kuweza kutambua ni nani hasa.
这真是巧了，兴隆镇上的人们，
Haya sasa, hichi kikundi kikamkamata ujamaa.
松田队长，
Hawajajua ni wapi watakauliza sasa, wewe umetokea wapi na unaelekea wapi?
个人，你们是什么人？
Sasa ni Mchina mwenzao, lakini ni mtu ambaye hawajawahi kumuonaona katika mazingira haya.
土匪的野心，
Kulikuwa na kila sababu ya kuweza kuangalia na kumuuliza namna gani ya kuweza kujipatia uhakika zaidi na kujua ni kipi hasa cha kuweza kutenda, kwa sababu cha kwanza ni mtu ambaye hawajamfahamugi, hawajamuelewa, hawajamjua bado.
土匪
嘿，那小子，赶紧跟松田太君回，你到
Ehe. Sasa ni hatari na ni noma pia.
你们休想东西！
Ina maana kwamba nataka kuweza kujua mimi ni nani?
不怕死，
Ndio jibu,
没关系，该搞的
hakuna kingine. Tunataka kujua ni nani.
有了，
Akachomoa mzee kitambaa fulani akakiweka mdomoni, moja kwa moja jamaa akafa. Inamaanisha kwamba kiujumla alikuwa si mtu mwema, alikuwa sio mtu mwema, ndio maana akaamua kuweza kujimaliza.
东西拿过来，
Ala, kameza karatasi ilikuwa na sumu mzee. Hawa ni Balo Army, ni kikosi ambacho kimekuwa kikifanya shughuli zake kwa ajili ya kuweza kujilinda zaidi. Wanajiita Balo Army.
带走。
Balo Army ni kikundi chochote cha Kichina ambacho kinapambana kwa ajili ya kuweza kutafuta uhuru. Okay, basi katika upande wa pili huku wazee wazima walikuwa wakizidi kusonga mbele, washamaliza kazi katika kambi ya mzimziwa bwana Taili, na Taili kwa sasa tayari ishakwisha kudanja.
性啊！
Haya,
行了，我知道了，蔡小姐，我这心里有数。
ni mabinti wawili tu waliopo katika kikosi hichi, na alikuwa akizidi kufanya shughuli zao peke yao, akizidi kuulizana masuala na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuendelea kusonga mbele.
你们家起来有点不
Jamaa kashika zake mfuko wa chakula hapo nyuma na maji pia, anazidi kusogea zaidi, zidi kusonga mbele. Sasa
哎，怎么就不进啊？
amefika sehemu anaona kuna mtaa mmoja upo kwa mbele.
哎，
Inaonekana ni kijiji fulani tu kimetulia tulia, lakini sasa kumbuka kijiji hicho ndicho kijiji ambacho kinamilikiwa na Mabalo Army wale ambao kwa sasa wanaua watu, ambaye yote wanamuona kwamba anakuwa katika hali ya kutokufahamika zaidi, basi inakuwa ni rahisi sana kuweza kuuawa.
快吧，要吧。
Sasa kikosi hichi kimeshakwisha kutia timu hapa, na timu nzima Chenze Tae sambamba na wenzake pia wanatia timu katika eneo hili. Kijiji hichi kimetulia kweli kweli. Yeah. Sasa ndo anaingia mzee.
Ingia anapiga kelele kinyama, ni wameona mji. Lakini pasipo kujua katika mji huu kuna wenyewe. Wanatia timu namna hiyo. Yedede. Mji umetulia kinyama, lakini hapa ndani ndugu yangu pana kizaazaa cha maana. Sio cha kitoto, ni cha maana. Haya sasa. Wanazama kijijini namna hiyo. Yupo Shamo, Dongli, Zabo, Chenze Tai, bibia ya Juna, pamoja na wenzao. Sasa kuna mwanaume huyo hapa mzee anawachungulia, anawatazama tu watu jinsi wanavyokuja. Wanapiga kelele, hawajui kwamba sehemu hii panaishi watu.
大壮哥，
Tena watu waliopo hapa ndugu yangu hawana roho ya huruma, hawana sali ya mtume, ni hatari kinyama.
有我呢，跟我走。
Haya, utani hapa na pale upo kama kawaida.
刚巧。
Unajua Dongli popote alipo Dongli ndugu yangu lazima pawe na utani. Na ndio maana alipopata fursa kuweza kurudi tena katika kikosi, basi watu wote walikuwa wanazidi kufurahi kulingana na kuweza kufurahia ucheshi na tabia tabia zake za kuchekesha chekesha watu.
上，
可热闹了。
Haya, wakati wanazidi kupigwa chabo tu, wanaangaliwa pasipo kujua kwamba wapo katikati katika shida.
双眼睛在盯着他。
Sasa Chenzetai ni mtu mmoja kati ya watu ambao anachezwa na machale kuliko kitu chochote kile. Anasema kuna mtu namuhisi yupo hapa, na ni kweli kuna mtu anaonekana machakani ukajificha, anatazama tu anawaangalia. Sasa wakaona eneo lenyewe limetulia kinyama. Dongli sasa anasema ngoja tafute chumba kwa ajili ya kuweza kuingia tukae bwana. Taa wenyewe umetulia hivi inamaanisha kwamba labda walishakwisha kuvamiwa na kuweza kutolewa nishai. Sasa wakatafuta nyumba kwa ajili ya kuweza kwenda kukaa. Piga kelele kweli mtaani. Naonekana papo tulivu kweli. Yule anasema kuna chumba hichi hapa bwana, kuna nyumba moja kubwa tu hapa tutakaa hapa. Kiingia ndani kuna giza kinyama. Mimi nafikiri tutakaa hapa bwana.
大壮，别叫了。
Basi wakaingia ndani wakakuta mishumaa pale wakaiwasha kwa ajili ya kuweza kupata light, mwanga.
对吗？要离家，外面的大门并
Kafanikiwa kuweza kupata mwanga namna hiyo.
你媳妇儿八成是遇到了什么急事儿。
大壮，
嗯，
你是什么时候离开镇子的？
哦，我是那个大袍子去了，然后回来的时候让鬼子就给我抓起来了。
Okay, basi wakawa wanazidi kupiga story pale.
会不会借你大？
Inaona kwamba mambo yote kwa sasa yanakwenda namna hii.
你死了改嫁了？
Inabidi tuweze kukaa kwa ushirikiano wa hali ya juu ili tuweze kufanikisha mambo yetu haraka, la sivyo tutafeli.
不对，
嘴怎么那么欠呢？
大壮哥，胡说八道的啊！
Dongli
呸呸呸呸呸！
alikuwa yupo pale bado, alikuwa akiweza kusikiliza nini ambacho kinahitajika kuweza kufuata. Kijaribu kuweza kuangalia mambo ndio hivyo amekuwa magumu zaidi. Chezetai yupo pale.
这不正常吗？难道你干一件事情非得从头到尾干到完才撒手啊？
Lakini sasa sehemu hii ambao wamepata nafasi ya kuweza kuishi hawajajua labda watu hapa ni wapi walipokwenda.
这种纺织机很容易。
Lakini kumbe sehemu hii ni Balo Army wapo.
也就是
Inamaanisha kwamba ni Wachina wenzao wapo hapa na walikuwa wakiweza kufanya shughuli zao mbalimbali hapa kwa ajili ya kuweza kupambana na Mjapani.
紧急的情
Lakini Mjapani aliweza kuvamia hapa na kuweza kuangamiza baadhi ya watu, kina mama, kina baba, watoto pia waliweza kuuawa.
这个镇子上
Sasa wamebaki ni wanaume tu wa rika moja ambao wameamua kuweza kupambana na kukiunda kikosi ambacho ni cha Balo Army kwa ajili ya kuweza kupambana na Mjapani. Ndio wapo katika eneo hili.
况。啊，
整个空荡荡的，好像家家都没人。
Basi Mjapani au kipenda muite Japs
我担心
东哥，这高队长派的人我应该认识。
walikuwa wakizidi kutunga sheria zao, na lengo lao kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata miji mikubwa,
我去他。
啊，
hususan mji wa biashara ambao ulikuwa sio mwingine bali ni Shanghai. Atafanikiwa kuweza kupata huo mji, itakuwa ni rahisi sana kwao. Sasa wazee wazima wamekaa ndani. Sehemu hii palikuwa pametulia, lakini kuna mtu mmoja anaonekana kuweza kutimba katika eneo hili. Sasa katika upande wa mzee mzima wanamuita Shamou.
Shamo alikuwa akipita pita huku na kuna kibao kimoja kimeandikwa pale maelezo fulani, inamaanisha kwamba kuna nyumba moja ambayo ni ya muhimu sana hapa, ni ya kiongozi. Jamaa Shamo akawa ameingia humo, anapenya, lakini kuna mtu anaonekana kuweza kumvizia, inaonekana kuweza kumtazama. Macho haya hapa, amekaa gizani kajificha. Shamo hajui chochote wala hajui, hatambui lolote. Haya, akaingia ndani moja kwa moja akawasha mshumaa uliokuwepo pale ili kuweza kupata light, kupata mwanga. Basi akajipatia mwanga moja kwa moja kuweza kuangaza sehemu ambayo anaweza kupita namna hiyo, lakini pasipo kujua kwamba hapa ndani pana mtu. Tena mtu amekaa na mtazama tu. Huyo hapo yedede, ni hatari. Shamo amejiingiza katika hatari pasipo mwenyewe kuweza kujua. Kwani huyu bwana ameweza kujificha huko? Kwani hataka kuweza kuonyesha sura yake? Mara ghafla kahisi kuna mtu anapita kwa nyuma. Kibo. Kuna mtu ameweza kupita kwa nyuma. Jamaa akaanza kujihami mzee. Panatisha, kuna giza. Ha, huyo hapa ana macho mbaya like Rama vile. Jamaa anazidi kusonga mbele zaidi. Buti nzito. Sasa hapa imeshakwisha kuwa ni hatari. Unafikiri ni yapi anakwenda kujiri katika sehemu inayofuata? Ujamaa hapa ndani atabahatika kuweza kutoka salama? Bado ni swala la mimi nawe kuweza kujiuliza na kuweza kujua ni yapi ambayo anakwenda kujiri. Mimi ni kusini kwamba hiyo ni sehemu ya 19. Hem, twende sambamba tukafunge CD yetu ya mwisho na tukajua ni yapi yanakwenda kujiri zaidi na zaidi. Ikiwa ni mwisho katika sehemu ya 19, ni mwanzo mzuri kabisa katika sehemu ya 20 katika moto mkali zaidi. Meki DJ mitamboni tunawakilisha. Twende sambamba sehemu ya 20 tukajua ni yapi yanakwenda kujiri. Bye bye.
西风飒飒，